Ndugu mtazamaji wa Citizen, maandamano ya kitaifa kuadhimisha miaka 35 ya mapambano ya kurejesha demokrasia nchini Kenya yamegeuka kuwa wito mkubwa wa kutaka Rais William Ruto ajiuzuru, huku polisi wakifyatua risasi za moto na kutumia mizinga ya maji kuwatawanya waandamanaji jijini Nairobi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyombo vya habari vya ndani, mtu mmoja amethibitishwa kufariki dunia huku wengine kadhaa wakijeruhiwa baada ya mamia ya waandamanaji kuingia barabarani kwa kutumia vuvuzela na vipembe wakiandamana licha ya ulinzi mkali uliokuwa umewekwa na polisi jijini Nairobi. Maandamano hayo yanajulikana kama siku ya Saba Saba, jina la Kiswahili linalomaanisha tarehe 7 mwezi wa 7, yaliandaliwa kuadhimisha siku ya kihistoria mwaka 1990 ambapo Wakenya walijitokeza kupinga utawala wa kidikteta wa aliyekuwa rais wa wakati huo Daniel Arap Moi na kudai mfumo wa vyama vingi urejeshwe. Hata hivyo, maandamano ya mwaka huu yamechukua sura mpya yakilenga kupinga kile waandamanaji wanakitaja kama utawala wa kiimla wa Rais Ruto, ukandamizaji wa haki za binadamu, rushwa serikalini, ukatili wa polisi pamoja na matukio ya kupotea kwa wakosoaji wa serikali. Katika jiji kuu la Kenya, Nairobi, baadhi ya shule na maduka makubwa yalifungwa kwa hofu ya ghasia. Vikosi vya polisi vilionekana kulinda majengo ya bunge na barabara kuu, huku waandamanaji wakiahidi kuendelea na maandamano hadi madai yao yasikilizwe. "Tuko tayari kuandamana hadi jioni. Kama hatutasimama leo, nani atapigania haki zetu?" alisema Francis Waswa, mfanyakazi wa ujenzi, alipoongea na shirika la habari la kimataifa la Reuters. Kwa mujibu wa mashirika ya haki za binadamu, maandamano ya Juni pekee yalisababisha vifo vya watu takriban 19 kote nchini Kenya. Tukio lililochochea hasira zaidi ni kifo cha mwalimu na mwanablogi, yani mwanamitandao Albert Ojwang, ambaye inadaiwa alifariki akiwa mikononi mwa polisi. Kufuatia kifo chake, maafisa watatu wa jeshi la polisi nchini Kenya na watu wengine watatu wamefunguliwa mashtaka ya mauaji, ingawa wote wamekana mashtaka hayo mara moja. Tangu Juni mwaka 2024, zaidi ya watu 80 wameripotiwa kuuawa katika maandamano kote nchini Kenya, huku wengine wengi wakizuiliwa bila kufikishwa mahakamani. Mashirika ya kijamii yanasema kuwa serikali imekuwa ikitumia wahuni wanaolipwa kuingilia maandamano na kufanya uharibifu kwa lengo la kuyavuruga na kuyachafua maandamano mbele ya umma na mbele ya jumuiya ya kimataifa. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen amesisitiza kuwa serikali imejizatiti kulinda maisha na mali wakati wa maandamano hayo. Kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, alisema vyombo vya usalama viko tayari kukabiliana na wahalifu wapandikizaji wenye nia ovu watakaojaribu kutumia maandamano kuleta vurugu. Hata hivyo, baadhi ya wanaharakati wamekosoa hatua za serikali kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Mkutano wa waandishi wa habari uliokuwa umeandaliwa na Tume ya Haki za Binadamu ya Kenya uliingiliwa na watu waliokuwa na silaha za jadi siku ya Jumapili, yani siku ya tarehe 6 Julai mwaka 2025, hali iliyozua hofu zaidi kuhusu uhuru wa kujieleza na nafasi ya mashirika ya kiraia nchini Kenya. Maandamano ya Saba Saba ya mwaka 2025 yamefichua kwa mara nyingine hali ya sitofahamu na kutoridhika kwa sehemu kubwa ya raia wa Kenya dhidi ya serikali inayoongozwa na rais wa sasa William Ruto. Licha ya shinikizo kutoka kwa wanaharakati, mashirika ya kijamii na wananchi wa kawaida wanaolalamikia ukosefu wa haki za binadamu, maisha magumu na ukandamizaji wa uhuru wa kujieleza, serikali inaonekana kushikilia msimamo mkali wa kukabiliana na nguvu na maandamano hayo. Kwa upande wa kisiasa, kukosekana kwa upinzani thabiti baada ya ushirikiano kati ya Ruto na aliyekuwa mpinzani wake wa zamani Raila Odinga kumewaacha Wakenya wengi wakihisi kama hawana sauti ya kuwaunga mkono ya kupigania mabadiliko halisi nchini Kenya. Hali hii inazua maswali kuhusu mustakabali wa demokrasia ya vyama vingi nchini Kenya, huku raia wakiendelea kuitafuta nafasi ya kujieleza kupitia mitandao ya kijamii na maandamano mitaani licha ya hatari inayowakabili kila siku. Je, Kenya itasikia kilio cha watu wake na kuanza safari mpya ya maridhiano, haki na uwajibikaji, au itaendelea kushuhudia mivutano na ukosefu wa matumaini kwa vijana wake? Majibu ya maswali haya yanategemea hatua za sasa na za siku chache zijazo juu ya mustakabali ya nchi ya Kenya.
Ndugu mtazamaji wa Citizen, tunaendelea kukukumbusha kuendelea kutoa maoni na kufuatilia katika ukurasa wetu wa YouTube, huku ukifuatilia na ukiselelea taarifa mbalimbali kutoka pande mbalimbali za dunia.